Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na warafiki.
Dakika 3.
Okay. Kwa dakika 3 mambo nilionayo hazitatosha, labda nimpishe tu.
Okay, basi endelea, endelea, endelea mpaka pale ambapo tutakuambia. Okay, endelea kwa sababu hakuna watu wengi. Okay, endelea.
Haya, asante sana. Kwanza niwape hongera na vile vile niwape pole marafiki zetu na Watanzania wenzetu ambao walipoteza ndugu zao kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Nikienda moja kwa moja kwenye slogani yetu ya tarehe 9 Disemba, kabla ya yote nipende tu kuzungumza upande wa Samia. Nijaribu kumzungumza kidogo Samia ili tujue kwamba Samia anayafanya haya na anayatekeleza kwa sababu ipi. Kwanza, Samia hajutii kwa kila ambacho kimetokea. Hata kama ukiangalia hotuba yake iliyopita juzi, hakuwa anajutia hasana vifo vya watu, maelfu ya watu waliokufa.
Samahani kidogo M.
Yeye
Dazawadi, kikombe hicho. Dazawadi. Dazawadi, kikombe au tukushushe kwanza alafu utapanda. Okay, endelea, acha tumshushe kwanza Dazawadi aongee na simu alafu atarudi. Endelea.
Ndio. Hakuwa anajutia kwa yale ambayo yametokea. Yeye kayaratibu na kayafadhili kwa sababu tu, kwanza tufahamu kwamba Samia ni mtu ambaye anategemea hasa nguvu za giza, kikundi cha Freemason. Na asilimia kubwa ukimwona mtu au ukaona watu ambao vifo vya watu wao hawahofii wala hawajutii, basi fahamu kuwa kwamba mitaji yao ni damu za watu, ni damu za wanadamu. Ukiona mtu hajutii maafa ya aina yoyote, tumemwona akiwa katika hotuba yake ya wazee ambao wanaitwa wazee wa Dar es Salaam, lakini ni uongo. Wazee wale walichukuliwa ni viongozi wa CCM waliokusanywa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, na wengine waliokuwemo wakazi wa Dar es Salaam, lakini baadhi ya wengine walitolewa mikoani. Wale ni wazee wa CCM, sio wazee wa Dar es Salaam, ni wazee wa CCM. Kwa hiyo kile kiini macho akakiita kuwa ni wazee wa Dar es Salaam. Sasa kulikuwepo na watumishi wa Mungu, wanajiita watumishi wa Mungu au wachungaji, nao pia walisapoti mauaji. Kwa hiyo hiki ni kikundi ambacho kipo Freemason. Niseme tu kwamba ukimwona mtu anafadhili mauaji au hajutii kwa damu ya aina yoyote ambayo imemwagika au maafa ya aina yoyote na anazidi kuyafadhili, basi huyo ni mtu ambaye katika maisha yake mtaji mkubwa ni damu ya hao watu. Sasa niseme kwamba huyu mama hahitajiki hata kidogo kuwepo nchini kwetu au kuwa kiongozi wetu wa Tanzania au wa Tanganyika. Kwa sababu gani? Mtaji wake na hao wasanii maarufu pamoja na hao wanaojiita watumishi wa Mungu, nguvu kazi yao au ufadhili wao au ushindi wao ni damu ya watu. Na ndio maana mmeona mara nyingi watu wakifa, wakitekwa, wakikatwa vichwa, wala yeye hajuti. Ni kwa sababu gani? Anatoa kafara ya huo uongozi aliokuwa nao. Damu zile zilizomwagika zaidi ya lita 50,000 ni kwa sababu tu ya ushindi wake, ili yeye hayo mashetani yafurahi na tayari kuendelea kuneemeka kwake yeye ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ataendelea kuua wala hatoacha, maana msingi wake yeye ni damu za watu. Lakini jambo jingine vile vile, huyo huyo Samia yuko katika CCM mtandao. CCM mtandao, kauli mbiu yao au jitihada yao au kauli ya kwanza au msomo wa kwanza ni mali, yani ni kujilimbikiza mali. Kwanza wamelimbikiza mali toka muda mwingi kiasi kwamba hawawezi kuziachia kirahisi. Wako tayari kuua mtu, kufanya jambo lolote, hata mwenzao akiwasaliti. Wana uwezo wa kumuondoa duniani, ni kwa sababu tu ya mali ambazo wao wako nazo. Kwa hiyo hawana huruma na binadamu wa aina yoyote, hawana huruma. Kikubwa wanachokitizama wao ni hizo mali zao ambazo walizokuwa nazo. Lengo nini? Lengo ni kwamba tutambue kuwa kwamba tunatakiwa Tuwe na jitihada na tujengane kisaikolojia kweli kweli kwamba haya mapambano ambayo yapo mbele yetu haya si madogo, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wako kinyume sana mawazo ya Watanzania walio wengi. Cha msingi hapa ni kusimama na ni kutumia akili ya kila aina ili kwamba tufike katika sehemu ambayo tumekubaliana kwa ajili ya kukusanyika kuanza maandamano. Hilo lilikuwa ni jambo la pili, lakini jambo la tatu, nilimsikia msemaji mmoja wa jeshi la polisi anasema kwamba waandamanaji akiwasikiliza kwenye magurupu yao wanaelezana, mtu ambaye hajui kutumia silaha mwachie mtu ambaye anajua kutumia silaha. Sasa wamepanga pia kwenda kufanya fujo mahospitalini, wamepanga vile vile kwenda kufanya fujo kwenye minara na kadhalika. Alieleza zaidi ya mambo 11, zaidi ya 10, nisiseme 11, zaidi ya 10. Hii ajenda ya huyu msemaji wa jeshi la polisi ni jambo kama la mzaha hivi. Hawa watu huwa wanajaribu kama kuzungumza kitu ambacho ni kama cha kijingajinga hivi, na mara nyingi tunawajibu kwa kuwatusi na kwa kuambia machawa, lakini hili swala niseme tu kwamba tuliweke katika akili zetu. Kwa taarifa ambazo mimi nilizozipata hivi punde kwamba hawa watu haya maneno wanaoyazungumza kuhusu silaha, kuna kundi ambalo limeandaliwa kwa ajili ya silaha. Ukumbuke Samia ni mshtakiwa wa ICC. Sasa anachojaribu kukifanya yeye ni kutaka kuhararisha kwamba wale kile kilichofanyika tarehe 29 na baada ya hizo tarehe kuwa kwamba ni majangili kama alivyosema. Kauli yake ile ni kama imepotea hivi, lakini ipo na ndo inayoandaliwa mpaka hivi sasa. Lengo nini? Kwamba hawa watu watakaokuwa wametayarishwa watavaa tu nguo za kawaida na kwenda kufanya fujo katika maeneo ya hospitali na kwenda kufanya fujo katika maeneo ya minara, pamoja na hili swala ambalo wanalosema watakuwa na silaha. Hizi silaha ni kweli hawa watu watapewa. Lengo ni kubwa kwamba watapopiga piga marisasi maeneo yale na kuvuruga, basi watadhibitiwa na Umoja wa Mataifa utaonyeshwa kwamba unaona watu hawa tuliwaambia kuwa Tanzania tuna watu wanafujo, tuna watu wanavunja amani yetu, unaona. Kwa hiyo wanaweza wakatumia sehemu hiyo kama kuchafua au kudhoofisha maandamano yetu au ndio kudhoofisha kwamba ifike pahali watu wajue kwamba kumbe ni kweli, kumbe ni kweli. Maana yake anatengenezewa picha ya kwamba kujionyesha yeye yaliyotokea kuwa hakuyaratibu. Kwa hiyo hili swala linatakiwa tulijue na tuwe nao makini sana. Wakati tunavyokuwa tunatoka tarehe 9 au tutakapokuwa tayari tumekuwa tayari kutoka barabarani kwa baada ya kukusanyika kwenye kile kituo ambacho sisi tumekubaliana, basi na kila mtu awe mlinzi wa mwenzake, kwa sababu pia kuna ile kamata kamata. Sisi Watanzania asilimia kubwa ni kama waoga fulani, kikipigwa kimzinga kimoja basi watu waishakimbia. Kwa hiyo kama tutakuwa waoga kiasi hicho, maanake watu wengi watakamatwa tena, na hao watakaokamatwa usione ajabu, hao ndo wakaenda kukabidhiwa silaha, wakaenda wakalimbikizwa makesi ambao kama walivyofanya. Kwa hiyo tuwe walinzi, tutembee kwa upamoja na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, kwa maana ya kwamba gari la polisi likisogea kumtaka kumkamata mtu mmoja, maana yake wote tujae pale ili kumtetea yule mtu asiondoke, na ikiwezekana vile vile tuondoke naye tuendelee na msafara wetu. Lakini taarifa zingine ambazo nilizozipata kwamba watafunga njia zote, kwamba wale wa Mbagala basi watakuwa Mbagala, wa Temeke Temeke, wa Ilala Ilala, wa Buguruni Buguruni, watakata wa Gongo la Mboto, wataziba kila kona wakihakikisha kwamba mtu asitoke hata mmoja. Kwa hiyo hili jambo nipende kuliweka wazi tu kwamba tunayo kazi, tusiyachukulie haya ni mepesi, kwa sababu hawa watu wamejilimbikiza mali muda mwingi. Kuachia madaraka kihivi kiwepesi si vyepesi kama tunavyodhania. Kwa hiyo kinachotakiwa kila mmoja ahakikishe kabisa kwamba anaweka uoga pembeni na anatumia maarifa makubwa mpaka kufikia kwenye ile eneo, maana watu hawa hataruhusu kiwepesi kuyafikia yale maeneo. Kwa hiyo ninachokishauri pale kwamba tujitahidi sana, lakini vile vile nikienda kwenye pointi nyingine kwamba Samia alisema kitu kimoja kama mlimsikia, anasema kwanza alianza akasema ile ilikuwa fujo wala hawakuwa Waandamanaji, maana tulishazoea waandamanaji wanaanzia pahara wanakwenda mpaka pahara wakiwa na mabango yao, wanafika wanasimama pale kwa muda fulani wakisindikizwa na polisi, wakilindwa na polisi, kisha wakishafikisha ujumbe wao pahara fulani, wanatawanyika wanakwenda kwao. Huu utaratibu uliokuwepo nao pia upo, ambao umetayarishwa vile vile kwamba kama kutaonekana na watu watapenya penya mpaka kwenda kufika hatua ya kuandamana mabango, maana yake wataandaliwa maaskari ambao watatusindikiza kiasi kwamba tuko pamoja nao, kiasi kwamba wamekubaliana na sisi. Lakini tutavyokwenda pahala tukifika, watasema muda umeisha wa kuandamana, nendeni nyumbani. Tutaondoka, maana yake hamna lolote tulilolifanya. Sasa maandamano, nakumbuka japo sikuwepo nchini kipindi hicho, nakumbuka maandamano yaliyofanywa na Chadema mwaka fulani akiwa Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe, walifanya yale maandamano, niliyatizama kwa kweli. Maandamano yale yalikuwa ni kutafuta homa tu juani, kwa sababu maandamano yale walioyafanya walitembea kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Walitembea kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Maana yake walivyokuwa wakienda wanatembea njia yote wanazunguka. Alafu mbaya zaidi wakaambiwa hivi, njia moja watembee waandamanaji, lakini njia nyingine waache watu wafanye shughuli zao. Maana yake sasa, tafasiri yake ya haraka haraka, mwenye akili za kufikiria, utaandamana siku ya kwanza watu wanafanya shughuli zao, na wewe unapita na mabango yako na eti unaandamana wakati shughuli za kitaifa zinafanyika. Utakwenda mpaka utakako kwenda, watakupuuza. Na ukumbuke Samia ni chula kiziwi. Tutafanya siku ya kwanza, tutaambiwa muda umekwisha, nendeni nyumbani. Tutakwenda siku ya pili vile vile tutaambiwa. Tutakwenda siku ya tatu, unashangaa mwisho watu wanaanza kukata tamaa. Kwa sababu gani? Hii akili ambayo imetengenezwa.
Ripoti, ngoja mimi wewe, ripoti tuliowaandikia ni ya maandamano yasiyokuwa na kikomo. Ndio maana unaona hata huyu msemaji wa polisi aliongea kusema kwamba wamejipanga kwa maandamano yasiyokuwa na kikomo. Kweli unaongea ukweli, maana tunafundishana, unaongea ukweli sana. Endelea na Nondo.
Okay. Nilikuwa kwenye hayo maandamano ya kupangiwa na kusindikizwa. Tunachotakiwa tukifanye, hatutokubali maandamano ya kwenda kutafuta homa juani. Kinachotakiwa sisi tutapokuwa tumeanza maandamano, maana yake tulenge sehemu husika zile nyeti. Hakuna cha kusema wala tuelekee pahala fulani wala njia zingine. Kama shughuli za kitaifa zisimame, zisimame. Sisi tutakachokuwa tunakifanya ni kuelekea sehemu zile nyeti. Basi baada ya kuzungumza haya yote, nipende kusema tu kwamba nimehitajika sehemu, na ndio maana nilisema dakika 3 hazitonitosha. Kama nitarudi na nitawakuta, nitaendelea kuzungumza zaidi kwa yale ambayo yatakuwepo, nao marafiki wananichomekea chomekea taarifa za ndani wasioyapenda hayo masuala yanayoendelea na serikali dhalimu. Mimi kwa yote na yote nipende kuwashukuru, lakini vile vile mimi binadamu ni watake radhi, pengine labda kuna kuteleza kwa ulimi, lakini na imani kwamba mimi na nyie tuko pamoja, na mimi nitaondoka hata kabla ya hiyo tarehe, kwa sababu sipo mbali. Sipo mbali, nitaondoka, nitakuwepo pale. Niombe tu kwamba Mungu atutie nguvu na tuendelee kumuomba mpaka siku ambayo inatimia ya kwamba leo ni Disemba 9, basi kila mmoja asiache kufanya ibada kwa imani yake. Lakini vile vile na nimalize kwa kusema tusikili kwa vinywa vyetu kwamba sisi tuko tayari kufa. Neno hili ni hatari. Mwanadamu yeyote au Mtanzania mwenzangu asiruhusu mdomo wake ukataja neno la kusema kwamba kama ni kufa bora ni kafe, lakini naipambania nchi yangu. Hili neno ni hatari, kwa sababu katika imani kwa mimi Mkristo kinywa kinaumba. Unayojitabilia si mazuri. Ukijitabilia kushindi utashinda, lakini ukijitabilia kushindwa utashindwa kweli. Kwa neno la kwamba hata kama nikifa bora nikafe, hapana. Hizi kauli tusizizungumze na tusikubali kukiri.
Tutakeni ushindi Mungu katika maneno tutakayokuwa tunazungumza, na yeye atakuwa anayatenda. Maana anasema mmepewa mamlaka duniani na mbinguni, mtakachokibariki duniani kimebarikiwa na mbinguni, na mtakachokilaani duniani hali kadhalika kimelaaniwa na huko mbinguni. Kwa hivyo kauli zetu ziwe ni za ushindi na kukataa maafa. Tutakapokuwa tunakiri, tunamrahisishia Samia na filimasoni zake kwa kazi yao inakuwa ni nyepesi, lakini tukikataa tunampa wakati mgumu Samia pamoja na mapepo yake. Mimi naomba niwashukuru, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana kaka. Mimi AMMWW, umepiga nondo za kwenda, watu wanakupongeza chini hapa. Asante sana, karibu tena. Ukirudi katika harakati zako utaomba tena request. Haya, twende Sul Radiate, washa maiki yako uongee, uliomba kupanda, upige nondo.
Yeah.
So, Sul Soe Saudia.
Nini? Sorry.
Yeah, wewe utaongea tena, utaongea baadaye.
Haya, sawa dada.
Haya, asante. Tuwekeni makopakopa, live ipande jamani, live ipande. Tukisema live zote tuziache zishushwe, zipotee, tuta lose focus. Kwa hiyo lazima tupambane, wao wanapambana na sisi tupambane. Kwa hiyo ekeni makopakopa, share share, kila mtu ashare live, tap tap ili live ipande. Asante sana, karibu Sul Radiate.
Asante sana, habari zenu Watanzania wenzangu, natumaini mnaendelea vizuri.
Nzuri, karibu.
Mi nina machache lakini ni mazito. Leo nasimama nikiwa na huzuni kubwa moyoni kufuatia na mauaji yaliyotokea kama mnavyojua, ambayo yameacha maumivu, maswali na majonzi katika kila uhai wa binadamu una thamani. Una thamani kubwa mbele za Mungu na mbele ya taifa letu. Kupoteza uhai kwa namna yoyote ile ni jambo linalohitaji majibu ya uwazi, haki na uwajibikaji. Nilikuwa tu nataka kusema tunapokaribia katika maandamano haya ya tarehe 9 Disemba, tunapaswa kukumbuka kuwa tunaandamana, haya maandamano ni ya haki ya kikatiba, lakini pia ni wajibu wetu kuhakikisha haki hiyo inalindwa kwa amani, busara na heshima. Maandamano haya yanabidi yawe ya sauti ya kudai haki, wala isiwe chanzo cha vurugu au uharibifu au upotevu wa maisha mengine. Tunahitaji kweli, ukweli juu ya kilichotokea. Tunahitaji haki kwa wahanga na familia zao au kwa wale ambao wameuawa. Tunahitaji taifa linalosikiliza kilio cha wananchi wake bila kutumia nguvu yoyote. Serikali pia, vyombo vya dola na wananchi kwa pamoja, tuna jukumu la kuhakikisha Tanzania yetu inabaki kuwa ni nchi ya amani, haki na utu. Hivyo basi, tunapinga mauaji, tunapinga ukatili, tunapinga utekaji, lakini pia tunapinga vurugu na chuki. Hivyo basi, tuendelee kudai haki kwa njia ya amani, hekima na mshikamano. Historia itatukumbuka si kwa kelele zetu, bali kwa busara zetu. Taifa litatuangalia na vizazi vijavyo vitatuulizia tulisimama wapi wakati wa majaribu yetu. Lakini pia tarehe 29 kama mnavyokumbuka, ilikuwa ni tarehe 29 Oktoba, imeacha alama nzito katika mioyo yetu. Kiukweli mauaji yaliyotokea siku hiyo sio tukio tu la kawaida, bali ni jeraha kwa taifa letu, ni kilio cha haki kinachohitaji majibu. Kila maisha yaliyopotea yalikuwa na ndoto, familia na mchango kwa taifa hili. Hivyo basi, wananchi wenzangu, nilitaka kuambia kuwa hatupaswi kunyamaza kana kwamba hakuna kilichotokea. Lakini ninasema hivi kwa vijana wenzangu na kwa wananchi wote wa Tanzania kuwa hatupaswi kuogopa. Hofu ndio silaha kubwa ya dhuluma. Kama tukiwa na hofu, Samia na serikali yake itatuangamiza.
Hivyo tunatakiwa tusimame na tudai haki. Tunatakiwa tusimame na kusema kuwa imetosha. Ujasiri ndio silaha ya kuangamiza uchafu wote ambao unaotokea Tanzania, kuangamiza serikali ambayo inayoua watu wasiokuwa na makosa. Hivyo vijana wa Kitanzania pamoja na mimi nikiwemo, sauti yako ni muhimu sana. Hutakiwi kukaa kimya. Kesho kilio kinaweza kuwa chako au cha ndugu yako. Kama mnavyojua, mtu anaweza akasema hatutaki kuandamana kutokana na mauaji yale yaliyotokea tarehe 29. Hutaki kusema hivyo kwa sababu hicho kilio ambacho wenzako walilia tarehe 29, hicho hicho ndio kitakachokuwa chako katika kesho yako. Hivyo tuwaone wahanga kama ndugu zetu na sauti zao ziendelee kuzungumza kupitia sisi. Pia nilikuwa na jambo jingine kwamba tusikubali kuishi kwa hofu. Hofu hailindi chochote kama mnavyojua. Na kama pia mnavyojua hatuna hata ule uhuru wa kuzungumza. Ukisema tu ukweli mara umetekwa. Ukisema ukweli mara haujaonekana. Kwa hiyo sasa tuseme kuwa sisi kwenye haya maandamano ya tarehe 9 hatuendi kufanya vurugu wala hatuendi kuvunja mali, kuharibu, lakini tunasema wazi kuwa hatutakaa kimya wakati damu inamwagika bila haki, wakati damu ya Mtanzania inamwagika bila haki. Ujasiri wetu ni sauti yetu, nguvu yetu na mshikamano ndio ulinzi wa amani na ukweli wa Tanzania. Hivyo basi, kila kijana anayenyamaza kwa hofu anawapa nguvu wale Samia pamoja na jeshi lake, pamoja na kama mnavyoona sasa hivi hali ni tete huko nje kiukweli. Baadhi ya maaskari na wanajeshi wameshaanza kusambaratishwa. Kwa hiyo mtu anaweza kaona ni hali ya kawaida, lakini kiukweli si hali ya kawaida. Kwa hiyo hatutakii kunyamazia haya mauaji yanayotokea nchini kwetu na vitisho na pengine utekaji, kutokuwa na uhuru wa kuzungumza. Hata kama ukiwa ni ukweli tu, mtu unakuwa hauna uhuru. Haya mauaji kiukweli yataenda kubeba mambo mengi sana. Kiukweli tunahitaji mabadiliko. Kwa sababu kwanza sisi hatumtaki huyu rais. Tunataka rais wa mabadiliko. Kiukweli mimi tangu huyu rais alivyoingia madarakani sijawahi kuona mabadiliko yoyote zaidi ya vifo kuongezeka, utekaji kuongezeka, watu kuumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema vyombo vya habari vya kimataifa vimekuwa vikimuelezea sana Samia, Rais Samia labda kama kiongozi anayekuja na hivyo na hivyo. Lakini kama tulivyoona katika ile kesi ambayo amefunguliwa na CNN ile, imekuwa ni kama vile mwanga fulani ambao sisi wa Tanzania tunatakiwa tuushike huo mwanga, huenda tukapata mabadiliko. Lakini pia chanzo kingine cha haya maandamano ambayo tunayoenda kuyapanga au kuyafanya, kwanza tulisema kwamba ni mabadiliko au tunataka rais wa mabadiliko, yani tunataka Tanzania mpya, sio ile ambayo tumeizoea. Na pili, kupinga mauaji, mauaji ambayo kwanza yaliyotokea tarehe 29. Hii inakuwa ni kama vile nambari moja yetu kuishika kama yani hatuyataki mauaji tena. Kuwa mauaji yaliyotokea tarehe 29 yalionyesha kama vile pengo kubwa yani hivi au kutokuwa na uhuru. Pia naweza nikasema kitu kingine ni utekaji kama hivyo. Jambo jingine ni uwajibikaji. Kama mnavyoona kwa mtazamo wa kimataifa, rais haangaliwi tu kwa kile ambacho anachokisema. Kama hivyo rais alisema kuwa sijui ameandaa tume kwa ajili ya kuchunguza. Achunguze kipi? Kitu gani anachokichunguza? Na wakati ndio mhusika mkuu. Kiukweli huwezi ukajichunguza wewe na wakati wewe mwenyewe unajijua. Lazima utasema tu hujafanya kosa. Kwa mfano labda mimi niseme mimi najichunguza makosa yangu. Lazima nitawaletea jibu kuwa mimi sifanyi makosa. Japokuwa moyoni mwangu najua ninafanya makosa. Kwa hiyo napenda kumalizia kwa naniliu ya mwisho kuwa Tunatakiwa kupinga katika hiyo tarehe 29, tunatakiwa kupinga mauaji na vitendo vya kikatili, hasa lile tukio lililotokea tarehe 29. Yaani hichi ndio kichocheo kikubwa ambacho kinatufanya sisi tuandamane na kudai haki za wale watu waliopoteza maisha yao, waliopoteza maisha yao kwa ajili ya kudai haki. Haya mauaji kikweli yalionekana kuwa hayakuwa ya haki. Yalikuwa na maswali mengi sana ambayo yalikuwa yamekosa majibu. Na pia kilio cha kukosekana kwa uwajibikaji, narudia tena. Hii ni jambo la pili ambalo linabidi tuliweke kichwani wakati tunaenda kufanya haya maandamano. Haya maandamano yatakuwa ni ya amani, lakini ukiachana na amani ni yatakuwa ya tunahitaji mabadiliko, tunahitaji haki, yani haya mauaji na vitendo vya ukatili vitoweke, hatuvitaki kwenye nchi yetu. Na pia jambo jingine, kilio cha kukosekana kwa uwajibikaji. Kiukweli, jambo jingine ni hofu, yani kuwa na hofu au ule uhuru wa kujieleza. Yani kiukweli baada ya mauaji watu wengi sana waliogopa kuzungumza. Kama mnavyojua hao wenzetu ambao walikamatwa wakapewa kesi ya uhaini. Jamani, kiukweli kesi ya uhaini ni kesi kubwa sana, lakini kwa Tanzania mtu ukizungumza tu umepewa kesi ya uhaini. Mtu ukisema tu kidogo mara polisi wanakuja nyumbani kwako wanakuchukua. Sasa mtu unakosa ule uhuru wa kujieleza, uhuru wa kumkosoa rais. Rais ni nani? Rais ni binadamu. Rais ni kiongozi tu. Kwa hiyo akikosolewa lazima akubali. Na hata kikatiba unaweza kumkosoa rais. Kama hatumtukani tunamkosoa tu, basi lazima tuwe na hiyo haki yetu yani. Kwa hiyo jambo jingine ni tunahitaji uhuru wa kujieleza, ndio maana tunaandamana. Pia tunahitaji matarajio makubwa sana katika uongozi wa sasa. Tunahitaji mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa mfano kama huyu Rais Samia alitoa ahadi nyingi sana, akasema sijui maridhiano baada ya hiyo tarehe 29. Maridhiano gani? Maridhiano baada ya watu kuuawa. Watu wengi wamepoteza maisha, zaidi ya watu 2000 nchini Tanzania wamepoteza maisha, hasa vijana. Alafu baada ya kukufa maridhiano, maridhiano gani? Hatuhitaji maridhiano, tunahitaji haki na pia tunahitaji niseme nini? Ni hayo tu labda, maana sikuwa na mambo mengi sana.
Wanakwambia upige nondo za kutoka tarehe hiyo D9 kwa sababu siku zimeisha. Kazi hapo.
Unasema? Sijakusikia.
Wanasema hapa chini wanakwambia upige nondo za kutoka D9 kwa sababu siku zimeisha.
Ah, sawa. Jamani, tunatakiwa kuwa na mshikamano, tuweke nguvu kwa pamoja, tusitegeane. Yaani tusiwe na ile kutegeana kwamba wale kama wametoka wanatafuta kufa watajua wenyewe. Jamani, hatutakiwi kuwa hivyo. Tunatakiwa kushikamana tu, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Tunatakiwa kuwa wamoja kwenye jambo hili. Mnakumbuka kuwa tarehe 29 waliotoka walikuwa si wengi. That's why wakauawa wengi, wengi sana waliuawa kwa sababu tulikuwa hatuna umoja. Wengine walibaki majumbani, wengine yani watu wengi sana walikuwa ni waoga. Kwa hiyo sasa wengi waliokufa ni kwa sababu hatukuwa na umoja, yani kila mtu hakuwa mlinzi wa mwenzake. Hivyo hawa maaskari au polisi walitushinda nguvu. Walitushinda nguvu kwa sababu pia walikuwa ni sio wengi, walikuwa ni wachache, lakini pia walikuwa wanatumia silaha. Hivyo tunatakiwa tuwe na mshikamano, kila mtu awe mlinzi wa mwenzie, tusiogope, tunatakiwa tuwe majasiri kwa sababu haya maandamano yanaenda kuibadilisha Tanzania. Haya maandamano yanaenda kuibadilisha Tanzania moja kwa moja. Kama tukiendelea kukaa kimya hivi hivi, hii nchi inapoendea ni kubaya zaidi. Kwa hiyo tusikubali, tusiogope, tusitishwe kwa hivi vitisho, kesi ya uhaini sijui nini. Hakuna mtu atakayeishi milele, lakini kama tukibadilisha hii Tanzania ikawa mpya, basi hata watoto wetu na vizazi vijavyo wataishi kwa amani, kama vile Nyerere alivyouhangaikia uhuru na vizazi vijavyo vikaja vikaishi kwa amani Na uhuru. Lakini kuna huyo mtu mmoja tangu aingie madarakani ndo ameanza kuibadilisha Tanzania, kuichafua, kuharibu, kuondoa utu, haki na uhuru. Hivyo basi na kuondoa amani kabisa, maana sasa hivi Tanzania haina amani kwa sababu yake, utekaji, kuua watu nje nje. Hivyo basi tunatakiwa kusimama, kusonga mbele, kulinda amani ya nchi na kudai haki yetu. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, tunatakiwa tusiogope, tuwe majasiri, tutoke kwa wingi, tusitegeane, yani tutoke kwa wingi. Usimtegee wanawake, wanaume, vijana. Kama mna nguvu, wa baba wa mama, mna nguvu. Hili ni jambo letu sisi wote wa Tanzania, sio jambo la mtu mmoja au jambo la fulani wala fulani, ni jambo la kila Mtanzania. Kudai haki, utu na amani ni jambo la kila Mtanzania. Hivyo basi hakikisheni mnatoka kwa wingi, tokeni kwa wingi jamani. Ninawaombeni sana, tutoke kwa wingi, tujitahidi na pia tusiogope, tumtangulize Mungu na tuitangulize nchi yetu kwanza. Tuondoe udini, tuondoe ukabila, tuondoe urangi, tuondoe kitu chochote, tuweke ule sisi ni Watanzania. Sisi ni Watanzania, tunaweza tukashikamana, tunaweza tukamtoa huyu mama madarakani, tunaweza tukaijenga Tanzania, tunaweza tukaifanya Tanzania kuwa mpya, tunaweza tukajenga serikali mpya. Sisi tunaweza, kwa sababu serikali ni wananchi. Kama serikali ni wananchi, basi sisi ndio tunayeunda serikali na wala sio rais na wala sio nani. Hivyo tunaweza kuvunja chochote. Tunahitaji katiba mpya, tunahitaji nchi mpya, mabadiliko na kila kitu. Jamani, na waasa tena, tusiogope, tusiwe na hofu. Hofu ndiyo silaha ya dhuluma. Hofu ndiyo ambayo itakayotufanya sisi tushindwe katika haya maandamano, tushindwe kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Hakuna yeyote ambaye atakayetoka katika nchi ya jirani kuja kukupigania, hakuna na wala haitatokea, isipokuwa sisi wenyewe wa Tanzania. Si mnaona hiyo CNN sijui hao wanatusaidia kwa sababu yani wale wanaona wanaiambia sasa dunia kuwa huyu ni mtu wa namna gani, lakini wao bila sisi, yani sisi bila kuleta ule mshikamano na wao, sidhani kama watu labda watu wa nje, watu wa kimataifa labda wasingejua kitu gani kinaendelea hapa Tanzania. Hivyo tunatakiwa tusiogope, na msiogope jamani kusema, msiogope kusimama, msiogope kusema ukweli. Semeni ukweli, hakuna atakayeishi milele. Hakuna kumwogopa mwanadamu mwenzako, unatakiwa umuogope Mungu tu. Siku hiyo ni itakuwa siku ya kuibadilisha Tanzania. Kama tarehe 29 wenzetu waliuawa, basi sisi ndio tutakaoenda kuwazika kiheshima zaidi, kwa sababu wanastahili. Kwa hiyo tutaenda, tutasimama bila hofu, bila uoga, kwa ujasiri, kwa mshikamano, na kila mtu atakuwa mlinzi wa mwenzie. Tutatoka kwa wingi na kusema sasa tunaenda kuibadilisha Tanzania, na tutasema kuwa sasa tunaenda kuirejesha amani ya Tanzania, na sasa tunaenda kumtoa yule rais mpuuzi pamoja na watu wake na serikali yake. Sasa Tanzania karibuni tu, tukifanya hivyo jamani, tutashinda na tutaibadilisha Tanzania. Watu wataishi kwa amani, watu wataishi kwa amani, utu, kila kitu kitarudi. Uwe mama sijui anasema kazi na utu. Utu upi? Utu upi anawafunga watu magerezani? Mtu kufanya challenge ushapelekwa wapi? Jamani, kama mnavyoona hali ishaanza kuwa huko nje. Mimi nimetoka leo huko nje, maaskari kila sehemu. Kwa sababu gani ameweka maaskari? Kwa sababu ni muoga. Mtu muoga lazima ndo anakuwa hivyo. Kwa hiyo basi, ili sasa tumuonyeshe kuwa sisi tunaweza na sisi wananchi ni wengi kuliko serikali ambayo ameiunda yeye sasa hivi. Serikali yake ni ndogo, sisi ni wengi, tunaweza kumpindua, tunaweza kumtoa, tunaweza kubadilisha historia ya Tanzania. Hivyo basi hatutakiwi kuogopa, hatutakiwi kuwa na hofu yoyote, hatutakiwi maandamano mfululizo hadi haki ipatikane. Hakuna kusema tu ni tarehe 9 au ni tarehe nini au ni tarehe gani. Ni yani tunaenda kuandamana Tunaandamana mpaka pale haki itakapopatikana. Jamani, tusipopata hii haki, tusipoandamana mpaka haki ikapatikana, tutaishi maisha magumu, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndo nchi inaenda kuangamia, amani inapotea, watu wanauawa, utekaji na mambo kama hayo. Hivyo basi tunatakiwa kusimama, tunatakiwa kutokuwa na hofu, kuwa na ujasiri. Yaani jamani, hata sijui nisemaje, maana mpaka maneno yameniisha. Jamani Watanzania, tuwe na umoja, tuondoe hayo maswala sijui wewe ni Mzaramu, wewe ni mnani, tuondoe. Hatuwezi kuishi na rais ambaye anaamua nani aishi nani anakufa. Yeye sio Mungu jamani. Tunatakiwa, hatuwezi kuwa na rais wa namna hiyo. Yaani nani aishi nani, yeye sio Mungu. Mungu ndo yeye Mungu ndo anasema sasa fulani aishi, fulani muda wake umeisha. Lakini yeye sasa amekuwa ni mtu wa kuamua nani aishi nani asiishi. Nani jamani, Polepole yuko wapi? Viongozi wengine wako wapi? Vijana wengine wako wapi? Wametekwa hata hatujui walipo. Wametekwa wala hatujui sehemu ambayo walipo. Hata hatujui kama wamefariki au bado wapo hai. Jamani, tutokeni kwa wingi, tutokeni kwa mshikamano, tusiogope, tutoe hofu, tuwe na umoja. Jamani, hakikisheni haya maandamano, tunaandamana mpaka haki ipatikane. Tarehe 9 Disemba hatutakuwa wanyonge, wakija vibaya tutapambana nao. Kazi yao ni kutulinda tu. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa na uoga. Ni hayo tu jamani.
Asante sana binti, umepiga nondo za kwenda kabisa nzuri. Jamani tu tap tap, tuwekeni makopa makopa, tupunguzeni comment, tuwekeni makopa makopa ili live ipande. Asante. TZ guys, subiri kidogo, tulimchukulia muda wake Marcus mpaka akashuka. Kwa hiyo acha tumpe yeye, yupo kazini, alafu utakuja kwako TZ guys. Zima maiki yako kwanza TZ, ndugu yangu. Marcus, washa maiki yako.
Okay, shukran host, na nashukuru kwa hii nafasi. Mimi nina machache sana ya kuzungumza.
Asante, karibu.
Nyerere wakati speech yake maarufu kabisa ya kwenda kupigana na Idi Amin, wakati Idi Amin ameivamia Tanganyika, kuna maneno magumu kidogo aliyazungumza. Alisema Idi Amin ametuvamia na tunakwenda kumuondosha, tunakwenda kupigana naye. Akatamka maneno haya akasema, nia tunayo, na nguvu au uwezo tunao, na akasema na sababu za kumpiga Idi Amin tunazo. Hiyo ni mwaka 1900 karibia na 77. Sasa hivi imeenda miaka mingi kidogo tangia hilo jambo limetokea. Sasa tumevamiwa tena na Idi Amin mama. Mbaya zaidi, hajavamia mipaka ya Tanganyika na Tanzania kama ilivyokuwa kwa Idi Amin baba kule Kagera. Idi Amin mama amevamia ofisi za umma na hana huruma, anatuua kama kuku, anatuteka na kutunyakua kama vile mwewe ananyakua vifaranga usiku na mchana. Vijana wanatekwa, wanakamatwa, wanauliwa. Idi Amin mama amevamia ofisi za umma ambazo zimejengwa kwa pesa zetu. Anaendesha magari yaliyonunuliwa kwa pesa zetu. Analipwa mshahara kwa pesa zetu. Idi Amin mama amevamia. Sasa ndugu zangu vijana, wazee na wamama, tunakwenda kumuondosha Idi Amin mama. Nia tunapaswa kuwa nayo na tunayo sasa. Uwezo wa kumuondosha tunao, ni numbers tu. Tunahitaji watu wengi kadri inavyowezekana. Kila Mtanzania, iwe ni mzee, kijana, mama, mbaba, atoke. Huo ndio uwezo wetu. Hatuna uwezo mwingine. Wanakuja na propaganda, tuna silaha, tuna bunduki. Hatuna. Uwezo wetu ni numbers. Tutoke kwa wingi kwenye maandamano yasiyo na kikomo tarehe 9. Lakini pia sababu za kumuondosha tunazo nyingi tu. Tunaangalia yaliyotokea tarehe 29. Huyu mama hajali kabisa maisha ya Watanzania, hajali maisha ya vijana, Hajali future ya hii nchi. Huwezi kuua vijana ukasema unajali future ya hii nchi, hajali. Kwa hiyo tunazo sababu nyingi sana, nyingi sana za kumwondosha huyu Idi Amin mama. Tujifunge vibwebwe, wamama wajifunge vibwebwe, wababa wajifunge mikanda, vijana tujifunge mikanda, tutoke kwa wingi iwezekanavyo, kwa wingi iwezekanavyo. Huyu mama hatabaki. CCM itaanguka vibaya, na wameshaanza kuangushana wenyewe kwa wenyewe. Sisi hatuangalii huko, wala tusifate propaganda zao. Sisi kazi yetu ni moja, kufocus na kuwa na consistency. Hivyo vitu viwili vitatusaidia sana. Focus. Focus yetu nini? Ni kuiondosha hii system kuanzia Samia na genge lake lote na CCM, kuangusha kabisa na kuing'oa kwenye nchi. Imekuwa ni laana kwenye nchi yetu. CCM imekuwa ni laana kwenye nchi. Kwa hiyo hiyo ni sababu, na nia tunayo na uwezo tunao. Shukrani sana ndugu zangu.
Haya, asante sana kwa nondo, asante kwa mchango. Haya, T guys, ongea, piga nondo, alafu utakuja Saudi Arabia.
Okay dada, asante. Okay.
Karibu.